Eh?
Huyo hapa.
Huyo, hebu simameni hapa. Huyu mke wako?
Ndio.
Una hakika ni mke wako?
Hapana.
Umejibu vizuri. Umejibu vizuri kabisa. Sasa naomba uniruhusu jambo moja, niseme mambo mengine au niache yanayokuhusu?
Sema baba.
Utaweza kuyavumilia?
Nitavumilia tu.
Okay. Wewe unampenda huyu?
Ndio baba.
Unampenda?
Ndio baba.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Miaka mingapi hujawa na mke wako?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Ulikuwa wapi?
Dar es Salaam.
Unajua kuwa hapa na majina mimi kwenye akili yangu na roho yangu ya watu ambao umekuwa nao.
Ndio baba.
Unalizungumziaje hilo kwa mke wako?
Nimemwomba msamaha na nimerudi kwake.
Sasa wale wamekula hela yote uliokuwa nayo.
Ni kweli baba.
Yote. Unajua huko nyuma ulikuwa na uwezo, ulikuwa unashika hela, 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 unakamata.
Ni kweli.
Alafu unashika vitita unarusha tu hivi. Eh?
Ni kweli.
Sasa hivi hapa huna hela hapa. Unaweza kutoka hata 500,000 unipe? Eh?
Hapana.
Huna hela sasa hivi.
Ni kweli.
Wamekufikisha hapo. Ukamkumbuka huyu mlofunga naye?
Ndoa.
Sawa sawa. Sasa kakusamee?
Amenisamehe ndio.
Wait, eti umemsamehe?
Ndio baba, nimemsamehe.
Kweli?
Ndio.
Kabisa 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 kabisa.
Ndio baba.
Kabisa. Kwa hiyo unampokea?
Ndio baba.
Unajua sasa ndoa yenu ilifutika. Mlibaki na karatasi lakini ndoa yenu ilifutika. Katika ulimwengu wa roho ndoa yenu ilifanyaje?
Ilifutika.
Kwa hiyo of course wote mlipitia mambo magumu, mimi sitaki kueleza hapa. Sasa hii ndoa yenu hii inabidi ifungwe upya.
Amina baba.
Na kama uko willing kukaa na mwanamke huyu,
Ndio baba.
ina maana mnaanza upya.
Amina.
Mnaanza upya maisha yenu.
Amina.
Kwa hiyo kuanzia leo naondoa ile hali ya kuvunjika katikati yenu na ninatamka kuunganishwa katika ulimwengu wa roho kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Hii imekuwa hatua mpya kwenu na muanze kuinuka kutokea sasa kiuchumi na maisha yenu imekuwa kwenu.